Bana, tupo na MZEE wa Majeneza mwenye Yanga yake, mwananchi kabisa. Mara mwisho uliniambia unaenda Nairobi, Kenya.
Imeisha, nishamaliza ile, ishaisha.
Kwa hiyo ulitokea Kenya kuja huku Kigoma.
Ile imeisha, itakuwa kama natangaza tangaza mara kwa mara yani. Ishaisha. Wewe unaelewa, mimi si nikiongea nimeongea, siongee si wewe unaelewa.
Ndio, umekujaje sasa? Umekujaje huku? Maanake nakuona kama unatetemeka, unajisikia baridi, una hofu kuelekea mchezo huu wa derby.
Yaani kivipi yani? Hofu ya nini? Mechi ya Simba? Simba mimi nimuogope Simba? Simba hawezi kumfunga Yanga. Yaani brother, Simba kumfunga Yanga hiyo swala la ndoto. Hasa mechi hii.
Kwa nini?
Mama yangu mmoja anakuambia Simba mfunge Yanga.
Kwa nini? Mbona unajiamini sana?
Kwa uwezo wa Yanga, kwa Yanga jinsi ilivyo, Yanga Afrika kwa Lumpa. Iko fit, yani iko fit yani. Imekamilika kila idara. Yanga sasa hivi inanuka pesa, inanukia pesa, wachezaji wenyewe wana hela, viongozi wana pesa. Engineer Khalibu GSM wanaiwezesha Yanga. Yanga inatamba sasa hivi kupitia Engineer GSM, Sport Pesa na Taifa Gas. Kwa Yanga ikiwa na makando kando, Yanga ndo inafungwa. Lakini Yanga ikiwa haina watu wasaliti ndani ya Yanga, Simba kumfunga Yanga hilo swala huwa halipo duniani.
Kwa hiyo sasa hivi mmejihakikisha kwamba hamna usaliti, hamna shida, hamna njaa yoyote.
Hakuna usaliti. Yaani ukiona mtu msaliti, ukiona mtu ni msaliti ndani ya Yanga anatolewa. Yaani Yanga sasa hivi hakuna makando kando. Wachezaji wale wote unaona wa Yanga. Yaani wewe umeingia jana mazoezini, uliingia hujaingia?
Sikuingia.
Umeingia? Wewe uliingia. Sasa huyu muulize huyu. Wachezaji unaona jinsi gani wanavyoipambania Yanga, brand ya Yanga. Yanga sasa hivi inabebwa na GSM, Sport Pesa, Taifa Gas na wadhamini wengine na Azam akiwemo, sio?
Kwani nyuma si walikuwepo, lakini MZEE wa Majeneza kwa maana walikuwa naibeba nyuma, kipindi cha nyuma.
Mrekebisha kauli yako, ni wapi? Nyuma. Nyuma. Kivipi yani?
Kipindi cha nyuma kwa maana GSM alikuwepo tangu mwanzo wa msimu, Taifa Gesi walikuwepo mwanzo wa msimu. Kimebadilika nini labda tofauti?
GSM alivyosajili kutoa wale wachezaji 16 na kuingiza wachezaji 16, Simba kamfunga Yanga. GSM alivyotoa wale wachezaji 16 akaingiza 16, GSM kamfunga Yanga. Nani? Simba kamfunga Yanga. Kapona chupu chupu dakika 89 ndo kachomoa, zote nimempiga. Sisi tukikutana popote, mimi nikikulaza haijalishi kombe gani, kama kombe la mbuzi, kombe la milioni 30, mimi nachoangalia mimi nikupiga wewe. Simba siku zote anawafunga watu kwa kupitia miamala, kwa kununua marefa, yani hiyo clear, haifichiki. Shanifahamu, kwa kununua marefa, kwa kuonga waamuzi, kwa kupindisha sheria ndo Simba anashinda. Na Yanga huwa anafungwa na Simba kukiwa kuna makando kando, lakini sisi Yanga tukiwa wamoja, kuanzia viongozi, mashabiki mpaka fan base wengine wote, Yanga huwa afungwe na Simba never.
Ndio, tukitazama kikosi kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja tunaona kwamba Simba ni bora kwa maana hata takwimu tukifananisha.
Yeah. Kwa ubora upi? Kwa ubora upi? Kwa ubora upi?